Tayari jeshi la polisi limethibitisha kuwakamata wadada wawili ambao ni masocialite na wafanyabiashara pia, lakini mmoja ni mtangazaji, namzungumzia mtu mzima Dativa Gisele Malinzi, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Diva, lakini pia mwanadada Jennifer Jovin, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Niffer. Tayari ni watu ambao wameshawekwa mbaroni kufuatia tuhuma zinazowakabili ikiwemo swala la kuchangisha hela kinyume na taratibu. Tunafahamu kabisa katika janga ambalo limetokea siku ya tarehe 16 ya Novemba ya mwaka 2014 baada ya gorofa kuwa limedondoka Kariakoo, wadada hao wawili ni watu ambao walilaunch uchangishaji katika mitandao ya kijamii most especially Instagram kwa kutumia akaunti zao binafsi. Waziri Mkuu siku ya jana, siku ya tarehe 18 ya Novemba 2024 aliweza kuagiza watu hao waweze kukamatwa na jeshi la polisi liweze kuwahoji. Kupitia Kamanda Muliro tayari ameshaweka wazi kwamba watu hao wawili Niffer pamoja na Diva wameweza kukamatwa na kuweza kuhojiwa na jeshi la polisi, lakini Niffer pia alikamatwa akiwa Dodoma makao makuu siku ya jana na amerejeshwa Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano zaidi. Moja kati ya kitu ambacho amekiweka wazi Niffer ni kwamba tayari amenyang'anywa simu zake pamoja na vifaa vyake vyote vya mawasiliano kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini ili kujihami aliprinti miamala yote ambayo iliingia katika namba zake za Tigo Pesa pamoja na M-Pesa ili kuweza kujihakikishia usalama wake. In case you don't know, Diva kupitia katika mtandao wa Instagram ameweza kujitetea kwamba hajaanza leo wala jana yeye kuchangisha michango, na amekuwa na foundation yake ambayo imesajiliwa na amekuwa akifanya zile charity pamoja na giving back to society. Watanzania tuendelee kuombeana katika hili janga ambalo limeweza kutokea Kariakoo. Tunafahamu wenzetu waliweza kufukiwa na gorofa siku ya tarehe 16 ya Novemba mwaka 2024. Tuzidi kuwaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwatia mkono wa baraka aweze kutoka wakiwa ni wazima. Taarifa njema, tayari kuna watu ambao wameokolewa mpaka mapema leo na wamekuta wakiwa hai kutokana na kwamba wamekuwa wakipokea hewa pamoja na glucose kupitia kwenye mipira. Hiyo ndio taarifa njema. Got no more to say, tuzidi kuwaombea na sign out boom shakalaka.